Jina langu naitwa Mohamed Said Dimwa, ndio naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anayefanyia kazi zangu hapa Zanzibar. Na nimetembelea vituo takriban vyote, karibu namaliza, na mwamko wa wananchi ni mzuri sana. Lakini kuna kitu ambacho bado kinajitokeza, na kama Chama cha Mapinduzi haturidhishwi kabisa na vitambulisho vingi ambao vimekuwa havisomi, hususan za wananchi wangu na wanaojulikana kuwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hazisomi. Kwa hivyo hili tunalilalamikia na tumeshakutana na tume, tumezungumza nao, ingawaje swala hili wamesema watawaleta wataalamu ili kulitatua kwa haraka. Lakini Chama cha Mapinduzi mpaka sasa haturidhishwi kabisa na jambo hili.
Unadhani kama jambo hili litachukua muda, wananchi watakuwa respond hiyo itakuwaje?
Kwa sababu ni swala la technical wao wenyewe, na sisi tunawashajihisha wananchi wetu kuwa watulivu ili swala hili liweze kutatuliwa, baadaye liendelee kama kawaida. Na nia labda tunashaka watalitatua kwa wakati ili tuone wananchi wengi wamepatiwa vitambulisho.
Na pengine sasa mwitikio wa watu katika wilaya hii ya Micheweni ni mkubwa na changamoto imekuwepo hii, pengine wanaweza wakakata tamaa. Kama wewe unawaambia nini ili waendelee pengine kuendelea kujiandikisha?
Wananchi wa Micheweni tumeambiwa wawe na subira, kwa sababu moja ni swala la technical, sio la mtu ambao wametueleza wenzetu wa tume, ni swala la technical, na sisi tumeridhika juu ya jambo hilo, lakini haturidhishwi kuwa wananchi wengi, hasa wananchi wa CCM ndio ambao wamekosa kuandikishwa mpaka sasa.
Naibu, kama imefikia mpaka siku ya tatu kama bado changamoto ipo, chama mnazungumza?
Tutawashauri tume ili waone mustakabali wa jambo hili. Wakimaliza basi katika wilaya hii ya Wete waturudishie tena, kama hiyo litawezekana, tutakaa pamoja. Hili jambo ni la wananchi, hili jambo ni la viongozi, hatuwezi kukaa pamoja tusijadili jambo letu kwa pamoja. Changamoto yote tunaweza tukageuza ikawa fursa.